Shabiki kama unamfungia, unamfungia. Sika kama kaja VIP si mahaba mpira. Nyinyi ndio mmeshindwa kuwadhibiti. Sasa unamfungia kwa lipi? Nisikilize nikwambie.
Hebu subiri kwanza. Hapo mnamsaidia mchungaji. Kamfungie tuambie kosa lake nini na mechi gani? Si ushaelewa? Wametuambia mechi ya Yanga na Namungo. Mechi ya Yanga na Namungo. Sawa, Baraka ipo kwa Wireless Mbinga kwenye fainali ya nani Wireless. Sasa je, mechi ya Namungo hii Baraka kafanya kosa wapi na kati hayupo au kafanya kwenye simu?
Ndio hicho mimi ndio hicho ninachoshangaa. Lingine mimi ninachoshangaa ni kwamba hivi, mimi na wasiwasi labda haijatoka kule ile barua.
Yaani haijatoka kwenye kamati yenyewe masaa 72.
Kwa sababu gani? Hivi shabiki ndio chagizo la mpira. Sasa kama imefikia hatua mpaka mashabiki tunafungiana tena. Kwa sababu shabiki yeye kufanya yale mambo ni mahaba, si ndio hivyo? Unaweza ukamtoa eneo hili sasa kama polisi au watu wa udhibiti wa kudhibiti, shabiki anafanya analotaka yeye. Shabiki hafungiwagi. Shabiki hafungiwi.
Tayari. NASSORO, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ahmad.
Upo vizuri?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu nipo vizuri, kuwa salama mpaka siku ya leo.
NASSORO bwana, kunako michezo kumechangamka. Kamati ya masaa 72 imekuja na hukumu baada ya kufanya uchunguzi kama inavyoeleza kwenye barua yake ya michezo kadhaa ambayo ilichezwa kwenye ligi kuu ya NBC. Tuanzie kunako Young Africans. Hukumu imeenda kwa Baraka Yanga pamoja na Fumau Mshairi katika mchezo wa Namungo dhidi ya Young Africans uliochezwa pale KMC Complex. Wamepewa adhabu ya kuto kujumuika kwenye viwanja kwa muda wa miezi 3. Hii imekaa vipi?
Kwanza mimi nimeona kamati imekurupuka. Kwanza mimi nimeona kamati haijui kitu gani kinachofanya. Na nasikitika, ni aibu ya taifa.
Aibu ya taifa kivipi NASSORO?
Mechi ya Namungo na Yanga, Baraka Yanga ipo Mbinga. Si ushaelewa mpaka hapo? Mechi ya Namungo na Yanga, Baraka Yanga yupo Mbinga. Yupo kwenye fainali za Wireless.
Wireless Cup.
Si ushaelewa? Kwenye fainali hizo za Wireless alikuwa Baraka Yanga, alikuwa Keivo, sawa, alikuwa na Godi Yanga, alikuwa na Mchome, alikuwa na Mandala. Si ushaelewa? Siku mechi inachezwa, fainali kule imechezwa siku ya pili. Kwa hiyo wao mechi wameangalia Mbinga. Sasa wewe masaa 72 unasema umekuja kumfungia Baraka, amefanya vurugu mechi ya Namungo na Yanga. Amefanya vurugu kwenye simu. Hapo ndio unaona mashaka kwenye hao wasimamizi wetu. Hapo ndio unakuja kushangaa kwa hao wasimamizi wetu. Yaani wanachoelekea, wanachokifanya hawakijui. Maskini ya Mungu. Kwa sababu wakaangalie kama Baraka Yanga mechi ya Namungo na Yanga kama alikuwepo uwanjani. Au namba ya Wireless ipo, wampigie simu Wireless mechi ya Yanga na Namungo, sawa, alikuwa na Baraka Yanga Mbinga au hakuwepo naye Mbinga? Sasa unakuambia masaa 72 wanakuambia wamekuja kumfungia Baraka Yanga kwenye mechi ya Yanga na Namungo. Yanga na Namungo, Baraka Yanga hayupo. Sasa sijui wamemfungia kwa kosa gani. Yaani kwa hapo huwezi kuona kosa lake. Kama waliamua tu sisi tuwafungie mashabiki wa Yanga, basi hapo waseme tu wapo sahihi. Hilo wakihitaja mechi ya Namungo na Yanga, hawa wapo wa watu. Uliwafungiaje? Yani watu unawasemaje kwenye mechi wamefanya vurugu na wakati kwenye hiyo mechi hawapo?
Hii inaleta taswira gani na kamati ya masaa 72?
Yaani hii inaleta masaa 72. Sasa hivi wametoka kwa wachezaji, wanawafuata mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo leo Baraka, kesho mimi. Si ushauri hilo linawezekana? Kwa sababu kama unafungiwa kwenye mechi haupo, alafu unafungiwa unaambiwa kwenye mechi upo, lazima utashangaa. Ndio maana nikakwambia, yaani masaa 72 hawajui kitu gani wanachokifanya. Huu muda walioenda kumjadili Baraka na Mfamau, mimi niliona bora wangeenda kujadili kwa nini Ahoua akaondoka kwenye ligi yetu hajapata kiatu chake bora cha ufungaji. Ningeona wamefanya la maana. Si ushaelewa? Kwenda kumsajili shabiki ambaye uwanjani hakuwepo kwenye hiyo mechi.
Bora ungeenda kuweka kikao cha kuangalia mbona tunapata aibu. Yaani mchezaji kacheza kwenye ligi yetu, kawa mfungaji bora, leo Kahama anacheza ligi Algeria, hila kiatu cha mfungaji bora hajapata. Hii labda angeenda kujadili tungewaelewa. Wangeenda kukaa kujadili kwa nini ligi imepita, ligi imeisha. Leo hii ligi bado mechi 5, ligi ishe. Msimu uliopita hatumjui MVP nani. Hili libidi ndio waende kukaa kujadili. Sio kwenda kujadili kuwafungia mashabiki kwenye mechi ambayo wao hawapo. Kwa sababu hiyo mechi wao waenda kuwafungia hawapo, hawakuwepo kwenye hiyo mechi. Unaendaje kumfungia mtu kwenye mechi hayupo? Na ushahidi huo nao popote naenda kuutoa. Huo ushahidi wa Baraka hakuwepo kwenye hiyo mechi. Mimi nao popote naenda kuutoa. Baraka alikuwa kwenye fainali ya Wireless Mbinga, mechi ya Yanga na Namungo. Sasa bodi ya ligi jana na masaa 72 wanatoka wamemfungia. Na mechi ya Namungo na Yanga. Kwa hiyo unaenda kumfungia mtu ambaye hayupo kwenye uwanja. Kama angeniambia kaongea ovyo kwenye mtandao wamemfungia, mimi ningekubali. Sio, lakini wamesema wameleta vurugu uwanjani. Hao watu uwanjani hawakuwepo. Wao wamewaona wapi?
Pengine uchunguzi haujajitosheleza.
So kama mtu alofanya uchunguzi basi amekosea. She wangu, kuna vitu vya kujadili vingi. Unaenda kumjadili Baraka. Kwa nini hujaenda kumjadili Mkwabi? Mkwabi kaenda kumletea vurugu kamishina wa mechi. Kamwagia maji kichwani kamishina wa mechi. Mbona lijatoka la Mkwabi? Wanaenda kufungiwa mashabiki, huyu Mkwabi mbona anaachwa, ana nini? Au yeye nani kwenye mpira wa Tanzania? Sio, tunajiuliza hapo. Kwa sababu mechi ya Namungo na Yanga na mechi ya Simba na Mashujaa imeanza ipi?
Simba na Mashujaa.
Kwa nini ya Mashujaa ivukwe ije kufuatwa mechi ya Namungo na Yanga na ambaye watu hawakuwepo uwanjani? Huyu Mkwabi nani asifungiwe? Mbona mpaka leo hatujui Mkwabi kafungiwa wapi? Na hakuna kitendo alichofanya Mkwabi mtu wa Mtanzania sio kiona. Kwa hiyo hapa ndipo tunapata mashaka na hii kamati. Si ushanielewa sijui?
Nakuelewa Nasoro.
Hapa ndio tunapata mashaka na kamati. Ndio yale maneno yangu nayoongeaga. Sasa yanajirudia na mashabiki wa Yanga wanaona. Nimekuambia mwaka huu shirikisho lipo kwa ajili ya Yanga asichukue ubingwa tu. Si ushanielewa mpaka hapo? Shirikisho lipo kwa ajili ya Yanga asichukue ubingwa tu. Kwa sababu kiongozi wa timu nyingine inafikia hatua anafanya kitendo cha ovyo kwa kamishina wa mchezo. Afanywi chochote. Meneja wa Yanga Walter Wilson alimzuia Chama kuja kwenye benchi la ufundi la Yanga, alienda kufungiwa. Na wenyewe kwa wenyewe waliombana samahani, wamekosea. Ila alienda kuadhibiwa. Huyu nani asiadhibiwe? Hapa ndo tuna mashaka na kuwa kuna operation sawa ya kumnyima Yanga kombe. Kwa hiyo wameona, wametafuta viongozi wa Yanga kwenda kumpa adhabu, hakuna. Sababu hakuna kiongozi wa Yanga anaongea. Viongozi wa Yanga wote wako hapo kimya. Sasa wamekuja, mimi nawaambia sio hao wamefungiwa, tunakuja kufungiwa wengi. Sasa hivi kuna operation fungia mashabiki wa Yanga ambao ndio wanaleta shida.
Lakini Nasoro, adhabu haikuishia hapo, lakini kwa wekundu wa Msimbazi nao wamepata adhabu mara baada ya kamati kutoa taarifa yao kupitia Ball Boys katika mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya wekundu wa Msimbazi pale KMC Complex. Wamepigwa faini ya milioni 5 baada ya Ball Boys kuichukua taulo la goalkeeper na baadhi ya maji yakionekana kuyamwaga ambayo yalikuwa ni ya goalkeeper wa Dodoma Jiji. Wamepigwa faini na wao pia. Pengine mzani umebalance
Haujabalance kitu.
kivipi?
Kwa sababu hiyo Blue Boys nakumbuka kutumia media yenu niliongea juzi. Susho nakumbuka sijui.
Nakumbuka
Niliongea juzi, jana ndo wamekuja
kutoa hukumu.
kutoa hukumu. Yaani maana watoe hukumu mpaka mimi niongee. Niliongea juzi, ni kitu cha ajabu. Haya, Simba kaenda kupigwa faini. Yule Blue Boys kapigwa nini? Manake kaachwa aendelee, si ndio? Si ndio manake?
Maana
Blue Boys ndio alienda kuchukua taulo. Mechi inachezwa. Maana nazungumzia mechi inachezwa. Blue Boys katoka kaenda kuchukua taulo uwanjani, ni kosa. Kimpira ni kosa. Pale pale refa ilibidi ampige kadi nyekundu yule Blue Boys. Lakini bado hajachoka Blue Boys, halitoka akaenda na ile taulo mpaka kwenye benchi la ufundi la Simba. Mtoto yule akutosheka akaja kuchukua na maji ya kunywa ya golikipa
wa Dodoma Jiji.
wa Dodoma Jiji, akaenda kuyamwaga. Sawa?
Baadaye taulo limekaa kwenye benchi la Simba karibuni dakika 5. Baadaye yule mtoto kalichukua lile taulo kaenda kulirudisha tena wapi? Golini kwa Dodoma. Golikipa kakataa, wakatupiwa mashabiki wa Simba. Mechi imeisha, mashabiki wa Simba wanamchangia Blue Boys. Leo hii tunaambiwa Simba wamepigwa faini milioni 5. Kwa hiyo Blue Boys hajapigwa adhabu yoyote kusudi kesho akarudie tena na vitendo vile vile. Si ndio manake?
Lakini wameeleza pia mashabiki walirusha chupa kuelekea kwa wachezaji wa Dodoma Jiji. Lakini nayo pia haijafafanuliwa, huenda ni adhabu ya pamoja hiyo milioni 5
Sasa ndio maana nakwambiaje, kilichofanyika tukielewi. Wamekwambia mashabiki wa Simba wametupa chupa. Warushia nini?
wachezaji wa Dodoma Jiji.
Wachezaji wa Dodoma Jiji. Ball Boys kachukua taulo na maji. Sasa hii adhabu ya Simba wamepigwa milioni 5 yepi? Adhabu gani? Ya kurusha chupa au ya Blue Boys? Huwezi kuelewa. Ndio maana nikakwambiaje, kwenye upande wa mpira wetu sisi Tanzania, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi,
Wa inna ilaihi rajiun.
kimaanisha ni msiba
Mtihani, msiba mkubwa. She wangu, ujue tukitaka kuokoa mpira huu tusiogope kuongea. Inabidi tuongee ukweli. Huu ni msiba mkubwa. Hani shirikisho linaonesha lipo upande fulani. Si ushaelewa? Na ndio maana nikwambiaje, kuna operation Yanga asichukue ubingwa nchi hivyo wanashindwa tu. Hani ingekuwa inawezekana hata kwenda kupola angepolwa Yanga.
kwa ubingwa,
Ya, nakwambia wanashindwa tu. Hiyo wanaumia Yanga anavyoshinda, wanaumia. Mimi nakwambia. Hila mimi nimekuambia. Wafanye wanavyofanya. Ubingwa labda Simba waibe.
yani Simba aibe.
Ubingwa labda Simba waibe. Yaani kila wanavyotufanyia sisi ndio tunajipanga.
Una mtihani, lakini
Ujue, sikiliza nikusimulie. Ukiishi na mtoto wa kambo, unavyomfanyia roho mbaya, sio unamkomoa bali unamfundisha. Kwa hiyo maana yake hawa sisi wanatufundisha tujue sisi tupo wakiwa. Na ndio maana nawaambia mashabiki wa Yanga kila siku, wewe wakiwa unaona mimi ninavyojitolea hivi, ninavyoongea hivi, basi wajue muda wote saa yote nafungiwa.
NASSORO naye atafungiwa.
Mimi najua, ila mimi siogopi. Si ushaelewa? Mimi nitaizungumzia Yanga ukweli mpaka naingia kaburini. Nipo tayari nipigwe risasi, imradi Yanga ifanye vizuri.
Mna mchezo dhidi ya Mashujaa weekend hii pale Lake Tanganyika Kigoma.
Tuna mechi sio na Mashujaa, tuna mechi na tawi la Simba.
Imekuwa tawi
Ya, ukimsikiliza kocha wa Mashujaa unaona kabisa kuna mechi kati ya Yanga na tawi la Simba. Kocha mwenye akili timamu, kocha aliyosoma hawezi kuongea utumbo kama aliongea Jamhuri Kihwelo.
Julio
Ya, kwenye ukweli lazima tuongee. Kocha aliyosoma ana vyeti hawezi kuongea utumbo kama aliongea Jamhuri Kihwelo. Hawezi. Kocha aliyosoma, lakini hilo utawakuta mtaani mtaani kama kina Jamhuri wataongea. Kwa sababu huwezi kocha kuongea Yanga forward yake butu. Timu inaongoza kwa magoli nani?
Young Africa.
Ha?
Young Africa
Yanga ndio anaongoza kwa magoli. Haya, yeye butu wake kauona wapi? Wewe unamwona timamu huyu?
amewalinganisha na Simba, akasema Simba wana safu imara.
Huwezi kulinganisha na Simba na Yanga. Yanga kascore goli nyingi kuliko timu yoyote. Yanga kascore goli nyingi kuliko timu yoyote ndani ya ligi. Alafu pili, ukitoa namba 1 mpaka namba 5, wachezaji wa Yanga ukosi wa 5. Unapataje ujasiri kwenda kuongea Yanga na forward butu? Ndio maana nakwambiaje? Ukija kunitizama Julio kaongea kama shabiki wa Simba, sio kocha. Kocha mwenye vyeti hawezi kuja kuongea kama hivi. Ndio maana nikakwambia mpira wetu una shida kubwa. Yaani ili donda sijui nani atakuja kuliponesha. Kwa hiyo sisi tunajua tunaenda kucheza na tawi. Sio, na nawaambia mimi mashabiki wangu, ujue sisi tunaenda kucheza na tawi. Kama unamuona mwalimu mwenye akili timamu hawezi kuongea kama maneno aliongea Julio. Mwalimu yeyote mwenye akili timamu hawezi kuongea kama alivyoongea Julio. Hilo ndo tuna mtihani wa walimu ndani ya nchi, tuna mtihani wa masaa 72 ndani ya nchi, si ushaelewa si? Kwa maana sisi tunaenda kivyetu vyetu. Muda aliotumia masaa 72 kwenda kumhukumu Mfamau na Baraka Yanga. Kwa sababu Baraka mechi ya Namungo na Yanga, yeye yupo Mbinga. Ila wao huku
Mimi sijaelewa kwanza ile sehemu, ngoja.
Mchungaji tusaidie.
Ile sehemu unajua wao ndio wamesema kwa wapo. Simeelewa? Yaani mtuhumiwa mwenyewe amesema yeye kwa hayupo. Si umeona bwana? Kwamba mimi sikuwepo wakati mnatoa ile hukumu. Sasa ndio nashindwa kuelewa inakuwa kwa vipi hapo. Alafu kuna kituko kingine kimetokea.
Imetokea hapo Morogoro. Mchezaji katoka, katolewa, alafu karudi uwanjani wamekuwa wakawa 12. Umepata hiyo habari?
Wakawa 12?
Ngoja kwa mechi ya Mtibwa.
Mambo yalikuwaje?
Ndio wamempiga faini, sio wamemfungia. Yaani alitolewa. Baada ya kutolewa, unajua waamuzi nao hawako makini. Wakashindwa kuhesabu watu. Yule bwana akarudi tena.
Mchezaji katolewa akaingia tena ndani na akacheza.
Karudi tena uwanjani.
Akakipiga.
Wakawa 12.
12.
Ndio ligi yetu hii.
Wamemfungia. Usimeelewa?
Kwa kamati ya masaa 72
Mfano kama washabiki, wale ni washabiki. Unanielewa? Unajua kuna watu kuwafungia. Ni kwamba hayo mamlaka iliyopo ilishindwa kumdhibiti yule. Wewe unanielewa mpaka hapo? Hata kama ni watu wa viongozi wanafungiwa.
nakuelewa.
Sio mpaka shabiki. Basi na mimi ninavyoombaga hivi na mimi watanifungia siku moja.
Watafungia maombi yako.
Wanasema maombi wanayofanya hivi unazuia watu huko nyuma.
Huu muda, nisikize ng'ombe, huu muda walioenda kukaa kuwafungia hawa wangetoa aibu ya ligi yetu.
Sijapenda. Sijapenda.
Nisikize vizuri. Hii kapandisha, kama hujapandisha usije kunioji. Muda waliotumia kwenda kumjadili Mfamau na Baraka Yanga, wangeenda kujadili kwa nini Aua mfungaji bora kaondoka ana zawadi.
Mimi binafsi, kwa sababu ni mtu mwana michezo, mtu wa mpira. Sijapenda. Kwa sababu cha siku na mimi nitakuja kufanya nini?
Utakuja kufungiwa.
Kuja kufungiwa, si ndio hivyo anakuelekea.
Kwa hiyo mnaogopa kufungiwa.
Wewe ukiona wenzako wanasema kuna mwenzako anatia nini?
Wananyolewa maji.
Tia maji. Kwa hiyo hili tunalikemea sisi watu ambao ni mashabiki. Sisi tunasimama upande wa mashabiki kwamba kitu ambacho wamefanya sio kitu kizuri. Washabiki afungiwagi. Mbona watu wamefanya mambo makubwa zaidi yale? Sasa kama karuka geti kaenda VIP ndio mfungie?
She wangu, kuna mtu kombe la dunia, sio kombe la dunia, sio kombe gani, aliruka uwanjani kwenda kumshika mchezaji. Yule akafungiwa.
Hapana.
Haya, na wanaopigana.
Na wanaopigana watafanywa nini?
Mbona tunapigana kila siku wafungiwi? Yaani mtu kavuka hapa ile mimi na wasiwasi.
Kuna watu wanaruka mpaka Ulaya, wanaruka ta, wanaenda kumgusa mtu, askari wanakamata wanamtoa nje. Uliwahi kusikia kafungiwa?
Mimi na wasiwasi.
Sijawahi sikia.
Na wasiwasi kuna lingine. Kuna lingine kwa sababu hii vitu kutiana aibu hii kuna lingine.
Yaani kuna lingine.
Hakuna shida.
Kwa sababu gani? Wewe yaani utoke huko kuingia VIPB unamfungia mtu?
Nisikize mimi.
Lakini changamoto nini mchungaji? Aliyefungiwa Baraka Yanga hakuwepo kwenye mchezo husika uliotajwa.
Sasa huko umeenda viral, wewe umeenda mbali zaidi. Mimi ninachozungumzia, mimi naanzia hapa mwanzoni hapa. Wewe umeenda, si alikuwepo hakuwepo. Mashabiki utafunga, mashabiki wafungiwagi. Umeona bana? Ni mamlaka ndio ilishindwa kumdhibiti yule asiende VIP B.
Kwa mamlaka na yenyewe nayo ingeadhibiwa.
Hiyo mamlaka hiyo ndio ilishindwa kumzuia mtu akaenda kule. Mfano mimi nikwambie, mtu karuka kutoka jukwani kaenda ndani ya uwanja, alafu mchezaji yule akaenda kamgasi. Kosa la yule au yule anayedhibiti pale kashindwa.
Mamlaka.
Si ndio ile anayedhibiti? Na wale wanaambiwa siku zote waika uwanjani wasifesi uwanja, waangalie nini? Washabiki. Wenzetu Ulaya kama ni kampuni ambayo ndio inafanya ile kazi ya security mle ndani, mtu akaingia mle ndani, ile kampuni inafanyaje? Inafutwa, kwamba kuna siku mchezaji anaweza kazurika, lakini yule anayeingia hana kosa lolote, nyinyi ndio mmeshindwa kumdhibiti. Sio, unanielewa mpaka hapo? Nenda kwenye chanzo, usiende kwenye tukio. Mimi naenda kwenye nini? Chanzo. Leo unamdhibiti mtu unamwambia eti umemfungia kwa sababu kaenda VIP. Mbona vitu simple sana. Kapigana.
Katoka VIP, yani wamefungiwa, katoka VIP B kaenda VIP A.
Kuna VIP A.
Sasa mchezaji Ulaya, yani shabiki Ulaya anaruka jukwani anaenda uwanjani, afungiwi.
Mimi si amini, ndio maana nikasema labda inawezekana labda kuna tatizo lingine. Kwa hilo mimi naona mbona aliko.
Na ndio maana nikakwambia ndio bado unarudi sehemu. Yaani hapa ilipo ni kufungia mashabiki wa Yanga. Anafuata na solo Yanga.
Kweli Nasoro anachokisema? Au hizo dalili unaziona?
Bwana wewe kueleza kitu kingine, nikwambie. Kuna wenzangu wa Simba watandoubt. Umeona bwana? Ndio wale kwambia mashabiki wa aina hizi. Wafia timu, oya oya, sio na mtu wa mchezo. Mimi ni mtu wa mchezo. Vitu kama hivi unacheka leo, mwisho wa siku na